Ni kiburi tu.
Si uongee, mbona hutaki kuongea Shiro?
Mi nataka mjue, nataka tujue kama anaongea ukweli ama
Ndio hiyo.
Nasema ukweli daktari.
aongwe.
Ni mdomo tu hapa, oh sijui, oh sijui nini. Eh? Wamejaa tu viburi huku.
Sasa hivyo ukijikuna ndo unasikia vizuri. Basi jikune ndo uongee kama hutaki kuongea.
Eh, wacha ajikune aongee.
Acha jikune ndio aongee.
Huyu hata sijui daktari huyu ungekuwa hata umetengeneza kitambo.
Brother yako.
Ni brother yake, ameniambia ni brother yake, imagine.
Ngoje, ngoja. Ah ah.
Miezi 2.
Unaona? Ngoja, ngoja, unaona?
Si can
Aje.
Tulikuwa tuna watch movie, ukweli, ukweli aki.
explain please. Can explain. Sivyo venye unafikiria.
Hawa manyanga wawili mimi ndio nimewaweka huku hii Nairobi.
Tulikuwa tuna watch movie.
Pesa yangu ninatoa.
Bro.
We ngoja,
Aki babe,
Ah ah.
nimekuwekea hadi
usikasirike
Bro,
kazi wewe.
tafadhali.
Hii ndio
tulia, tulia bro.
Aki babe, sivyo
unaifanyia, si ndio?
Acha na story ya kazi
venye
Si ndio?
kwanza
Huyu ni
unafikiria please.
bro.
brother yako?
Nini? Ah ah, acha.
Wewe, huyu sister yako?
Aje.
Ni sis up.
No, unanishika nini?
Sister yako?
Usinishike wewe.
Sister yako? Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa bado tunaendelea na kesi ya George na hapa tumeambiwa na daktari kwamba tunaletewa mtu. Tunaona ametuletea Shiro hapa. Ya Shiro kwa aje?
Niko salama nashukuru.
Salama. Asante kufika Shiro.
Huyu anafanya nini huku tena?
Eh?
Huyu anafanya nini huku?
Mimi ndo nashangaa. Shiro, unajua mama ya nani ya George, si ndio?
Ndio namjua.
Eh, huyu ndo nilikuwa nakwambia kuhusu huyu.
Sasa mama George ako kidnapped.
Kidnapped?
Yeah.
Ah,
Na George amekuja hapa na hiyo nini na hiyo malalamisho akatuambia kwamba mama yake amekidnapiwa na tukakuwa hapa na daktari tukamwelezea, lakini amesema kuna mtu anatuletea mwenye ataweza kutuelezea zaidi ya hapo. So sijui kama kuna kitu yoyote yenye unajua kuhusiana na mama ya George.
Mi hata hiyo story naisikilia hapa hata nashangaa kwani alikidnapiwa na nani siku gani, saa ngapi? Eh, ndo nashangaa mnasema mama yake alikuwa kidnapped, alikuwa na kidnapped na nani kweli?
Haujui kitu yoyote?
Ai, mi sijui hiyo story naisikilia.
Lakini mama ya George unamjua, si ndio?
Namjua.
Unamjua?
Eh.
Sister yake hapo unamjua?
Sijui sister yake.
Hujui sister yake?
Mm.
Nani ambao umesema ujuani na Shiro?
Sijai muona, but George alikuwa ameniambia kuna mtu wamedate naye for 2 months. Alafu akanipatia hizo mavisanga, sijui ili happen along the way.
Kitu ile happen.
So hadi namuona leo for the first time actually.
So Shiro, haitakuwa picha mzuri kupata kwamba mama ya nani ya George alikidnapiwa. Unajua mimi naendanga straight to the point. Haitakuwa picha mzuri kupata kwamba mama nani George alikidnapiwa na ikuwa ulihusika. Kama ulihusika ni useme mapema kabla mambo haijaenda sana na
Haki.
Ai, mi sijui mnaongelelea nini kweli.
haijakuwa mbaya.
Sijui mnaongelelea nini.
Tulia, tulia nini?
Sijui kenye mnaongelelea.
Na after tulitoka pale juzi na ulikuwa na nani na mama yako kama mmekosana vibaya sana, after umepata kama mama yako alikuwa anajaribu kufanya nini? Alikuwa ameletea George mpenzi mwingine ambaye mwenye alikuwa anasema ni brother sister yako, sijui ni cousin yako, mtu umelelewa na yeye Gloria, si ndio?
Ndio.
After venye mlikuja mkatoka hapa, mlikuja mkaongea na mama yako, mlikuja mkaona mahusiano yote na mama yako, ama ni hivyo tu venye mlitoka hapa mkuongea tena?
Bado hatujaweza kukaa chini tukaongea, lakini mi kitu yenye naweza sema kwa roho yangu mi sina kitu na yeye. Kenye aliamua kunifanyia ni sawa, na mimi nimekubali tu. Kama muda itakubali tuweze kuelewana ni sawa, lakini kwa saa hii bado hatujaelewana na mathe. Mm.
So saa hizi hamuongei na mama yako?
Hatuongei na mathe. Ndio.
Gloria mnaongea?
Gloria bado sijaongea na wao bado. Mi bado nasikia nimekasirika kwa sababu alienda nyuma yangu.
Shetani hiyo. Familia Sodom.
E, na wakafanya vitu nyuma yangu kwa sababu tu ya mali, na mi nilikuwa nafikiria mi na mathe ni kitu moja, lakini aliniendea kinyuma nyuma.
Familia Sodom.
Mm.
Sasa nani nikuulize Shiro wewe, kwa hii maneno venye inaendelea na mali imefikia saa hizi, George hajapata vitu zake, si ndio? Lakini unajua kuna vitu zenye mko nazo za George. Mama yako ako nazo, sijui kama wewe pia uko nazo. Si mnajua hivyo?
Mingi sana kwanza. Ah, huyu kwanza ni mingi sana huyu.
Si mnajua hivyo, si ndio?
Ametuibia wakati hapa.
Na mnajua hiyo case bado inaendelea, which bado hatujapata hizo vitu zote. Si ndio? Kuna vitu zenye mama yako anasema aliuza, ni ukweli aliuza?
Ndio kuna zenye aliuza, ndio kuna zenye aliuza. Unajua makosa ilifanyika na mimi ningependa tu isifikie hapo mali yenye alikuwa anataka ifikie.
Kwanza ilifanyika. Hiyo ni wimbo mlizoea.
Ningeomba tu tukae chini na yeye tuelewane, tuongee, tuelewane juu sisi ni binadamu na binadamu hukosea.
Sasa maneno yenye imetuleta hapa Shiro sio hayo yenye tunaongelea, hiyo tutaongelea baadaye. Mambo imetuleta hapa yenye imefanya tukakuita hapa ni kujua mama ya George anapatikana namna gani. Kama uko na habari yoyote utuelezee mapema kabla sijapea daktari nafasi.
Kusema ukweli mimi hiyo story ya mama ya George kuwa kidnapped, mi naisikilia hapa. Sijui kitu yote kinaendelea.
Okay, sawa sawa.
Habari ya msichana.
Nzuri sana.
Nadhani si mara ya kwanza mi na wewe kupatana.
Ndio.
Na nadhani huwa unaona vile mi huwa nafanya kazi, na mimi huyu kijana vile alinikabidhi hii kesi, niliahidi kusimama na yeye, na nadhani unajua kila kitu ambaye inaendelea, si ndio?
Siwezi sema najua kwa sababu hiyo story yenye mnasema ya kuwa kidnapped ndio nashangaa ni story gani mnaongelelea.
Si kama ulikidnap mum useme tu tumalize hii story.
Shiro.
Mimi sijui mnaongelelea nini.
Yaani
Sijui, sielewi kabisa, hata nashangaa. Sasa mimi naweza kidnap?
Mbona msichana moyo wako ni ngumu kufunguka?
Mimi siwezi kidnap mtu, daktari.
Najua huwezi, lakini ulitumiwa.
Siwezi. Na sijafanya hivyo.
Vile huwezi cheat, ndio huwezi kidnap. Okay. Sawa.
Sasa msichana,
Hakuna mtu ako perfect.
naelewa.
Hakuna mtu ako perfect.
Sasa mimi kitu ambaye imenifanya nikuite hapa, kuna sasa kama unajifanya hujui, wacha basi nikueleze.
Si ati najifanya, daktari. Ni hivyo ndio iko.
Unajua msichana, mimi hii miaka yangu na hii kazi nimefanya kwa muda mrefu sana. Na mimi unaweza danganya hawa watu wengine sababu mimi unajua nakuona kwa roho na naona kila kitu hata kabla useme jambo.
Lakini daktari, hata wewe si unaona sinasema ukweli?
Mimi si, we mwenyewe ndio unajua kwa roho yako, unajua kama unasema ukweli ama unatudanganya. Na si ati unatudanganya, unadanganya hawa, sababu unajua mimi hata kabla useme neno, mimi nakuwa nimeona unataka kusema jambo fulani, na wakati mlikuwa mnazungumza, mimi nilikuwa nimenyamaza na nilikuwa napiga darubini zangu na sitaki kitu kibaya kikutendekee. Mimi hii mambo pahali imefikia, nataka tumalize kwa amani.
Ukisema hutaki vitu kibaya kinifanyikie unamaanisha nini? Kitu kama nini hivi?
Wewe kwanza kama wewe ndio uko na mama yangu rudisha.
Ongea tu saa hizi.
Mi sijui mnaongelelea nini. Sijui mnaongelelea nini.
Familia.
Unajua, wacha nikuambie kitu moja msichana. Wewe ni kama mtoto yangu, wacha nikuambie kitu moja.
Hey.
Hii mambo ambayo unajiweka ndani, unajua watu ambayo wanakusukuma wako wanakutumia na ni hao wanataka kufaidika.
Mambo gani, daktari? Mambo gani mnaongelelea?
Sababu ni hao wanataka kufaidika, utabaki bila chochote. Sababu hii vitu ambayo hata mnapigania wakipata hawatakupea chochote. Wacha nikuambie ukweli.
Ndio hiyo.
Kitu cha kwanza uko na haribu ndoa yako, kitu cha pili uko na haribu maisha yako, na kitu cha tatu uko na haribu heshima yako.
Na unajiharibia jina. Heshima yako kwa watu unaharibu.
Ndio hiyo.
Kuna mtu atakuheshimu aje Shiro sasa ukiwa unafanya mambo mnafanya hivi?
Mambo kama hii.
Kenye ilikuwa imefanyika, mi ningependa tu niongee na mzee wangu tuelewane, lakini hii story mnaongea sijui ya kukidnap sijui nani, mi sielewi kitu yoyote mnaongelelea kusema ukweli, sielewi.
Wewe, mimi si mzee wako. Niite. Ni mzee wangu. Mzee wako, nimekuwa mzee wako saa ngapi?
Lakini usikuwe hivyo, si tunaweza ongea.
Mimi nilikuambia mambo yako sitaki na familia yenu. Hiyo familia yenu ya Sodom hiyo, sitaki maneno yake.
Hata mimi hiyo familia yangu wamenigeuka.
Mmekuwa hapa
Mi ni kama nimebaki peke yangu, ni kama walikuwa
Unajua msichana huko,
Oh.
wananidanganya tu, na nimejua makosa yangu na ningependa tuongee.
Ngoja. Sasa juu familia, okay, familia yako imekugeuka, usikizani na mama yako, sasa ukaona uchukue mama yangu, si ndio?
Mi sijui naongelelea
Eh?
unajua huyu msichana aka anajaribu
nini.
Ah.
kuwadanganya ati na ni watu ambaye wako kimoja.
Nini?
Mbona unadanganya muongei na mama na mumeongea naye na huwa
Ai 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 ai, sikia.
Unaongea na mama
Sidanganyi
mnaongea?
yako Shiro?
daktari, hatuongei. Tangu tutoke,
So tulitoka hapa mkaenda mkatengeneza maneno ikakuwa sawa.
hatujatengeneza bado.
Na si daktari anasema unaongea.
Oh.
Unajua msichana, usifanye nikufanye kitu ambaye hutafurahia.
Hatuongei.
Ndio mkaamua sasa mpange.
Hata singependa ufanye hivyo daktari, juu mimi najijua na najua nasema ukweli.
We mama. Eh?
Ndio maana niko nakuambia kuwa mwepesi, ufunguke
Ha. Eh.
ili tujue vile tunakusaidia, tujue vile tunakutoa kwa hii shida.
Mi nasema ukweli, mbona hamtaki kuniamini?
Yaani nilikosea nani kupendana na hii familia hii?
Unajua msichana, pahali imefikia mimi nitafanya uongee tu, sababu unajua huko natucheleweshea muda.
Daktari, mi nasema ukweli.
We unaharibu tu muda wetu, ongea tu ukweli.
Mimi nataka
Umekosana na mamako huko unachukua mama yetu.
Hii kitu hata ingekuwa iliisha kitambo ungesema tu ukweli.
Mi nasema ukweli daktari.
Si ukikuja tu unafungua kuliko ufanyiwe kitu yoyote mbaya.
Eh.
Mbona mnapenda tu ukikuja lazima ukaze
Wamejaa
Mi
ukaze ufanyiwe kitu?
kiburi.
nasema ukweli daktari.
Ni kiburi tu.
Si uongee, mbona hutaki kuongea Shiro?
nataka mjue, nataka tujue kama anaongea ukweli ama
Ndio hiyo.
Nasema ukweli daktari.
aongee.
Ni mdomo tu hapa, oh sijui nini. Eh? Wamejaa tu viburi huku.
Sasa hivyo ukijikuna ndo unasikia vizuri. Basi jikune ndo uongee kama hutaki kuongea.
Eh, wacha ajikune aongee.
Acha jikune ndio aongee.
Huyu hata sijui daktari huyu ungekuwa hata umetengeneza kitambo. Familia imejaa kiburi huku wamenisumbua. Ah.
Mbona hutaki kuongea Shiro?
Na unirudishie mama yangu wewe. Mimi nataka mama yangu.
Si venye mlichukua mali yangu sasa mnataka kuchukua mamangu.
Anasema ongeangi na mama yake na wameshatengeneza maneno anaongea.
Ni muongo.
Unaweza pata hata walishikana maybe.
Huyu yani huyu
Ulipanga na mama yako hii maneno? Kuja ongelea hapa, sio tukuji huko.
Talented liar. Venye tu alinidanganya hapa
Basi
Kuja hapa.
ananipenda.
ndaongea.
Kaa hapo hivyo uongee kama uko tayari kuongea.
Basi toa hizo vitu kwanza daktari, ndaongea.
Kama hutaki kuongea utajikuna tu hivyo.
Ujikune mpaka uongee wewe bwana.
Sijui mbona mnapenda kupewa adabu ndio muongee.
Mama yako
Si vitu unakuja tu naongea
Lazima.
tulipanga na madhe.
zinaisha haraka. Eh?
Nilikwambia.
Tulipanga na madhe tukaenda tukachukua mama ya George kwake, alikuwa peke yake.
Na unasema uongei na mama yako. Mbona unatudanganya Shiro?
Juu kuna vitu zingine si za kuongea mbele ya watu.
Si za kuongea aje na mlifanya? Si mlishafanya hizo vitu. Eh?
Mi ningeomba tu mnisamehe tafadhali.
Mnapenda tu kurudisha maneno nyuma. So nyinyi mnajua mahali mama George yako, si ndio?
Najua
Huyu hata ongeza hii huyu ajikune.
Ako wapi?
tulimfungia mahali kwa kanyumba.
Wapi?
Mamangu ni mbuzi.
Mkamfungia wapi?
Ngoja.
So hizo ni siku 4 amekaa kwa hiyo nyumba.
Wewe.
Kutoka ukose kuongea na Yesu. Umesema ni siku 4 kama uongee na mama yako. Ni siku 4 kama ako kwa hiyo nyumba.
Siku nne.
Ndio, ni siku 4.
Unafungia mamangu kama mbuzi.
Eh.
Ndio.
Yani
Na sasa mbona mfanye hivyo? Mbona mchukue?
Juu tulikuwa tunataka kurevenge, hatukuwa
Shiro. Kwani hii
Mna
tunataka.
familia
revenge nini na already mshapewa, mshakula pesa brother yangu.
Mimi nilikuwa najua George anaenda kunishtaki kwa polisi na hiyo ndio
Nini ingine ulikuwa unataka?
ameni heartbreak,
ilikuwa nataka kurevenge
Kwa polisi ya nini?
amekula pesa yangu,
nayo.
Ulikuwa unajua anaenda kushtaki kwa polisi.
wamenibomolea nyumba.
Alikuwa ameenda kushtaki kwa polisi.
Sasa ndo huyu.
Sasa unajua ukikosea mtu si hivyo ndio huwa anafanya. Sasa mimi nilikuwa naogopa
Oh.
Songa hapo uongee, mwambie hizo vitu daktari.
asinifanyie hivyo na
Ongea hizo vitu huko.
nilijua nikichukua mama yake ataenda kunishtaki.
Nonsense.
Na sasa uko kwenye yako ni wapi?
Nitaenda kumleta.
Sasa Shiro,
Ambieni tu daktari atoe hizo vitu tafadhali.
Ungeongea kitambo hii haingekufanyikia.
Daktari usitoe.
Si umeshinda hapo ukiambiwa uongee?
Usitoe.
Tafadhali naomba nitaenda kumleta tafadhali.
Usitoe.
Sasa mkinifanyia hivi nitamleta aje?
Huyu daktari hata hufai kutoa bana. Wacha asumbuke.
Kitu ile mimi nataka msichana, unajua mimi nimejaribu kukuongelesha kama mzazi.
Mzee.
Mimi nimeongea na wewe kama mzazi. Nimekuambia uko unajiharibia maisha, uko unaharibu ndoa na uko unaharibu heshima yako.
Mimi nilifanya
Unafaa ujipende.
Mimi nilitaka tu mwenyewe uongee.
mimi hata sio
Tafadhali nakuomba ongea na daktari.
Wacha kushika brother yangu.
usiniguze wewe. Mnaniguza guza hapa, mnanipaka tu hii madhambi yenu yote.
Tafadhali ongea na yeye. Tafadhali
Kuja hapa.
Hakuna
George ongea na yeye.
Nataka kuja.
nonsense. Unaitwa huko, hata ukiitwa kiburi tu ndo mmejaza.
Kuja mpaka hapa.
Unaitwa hata huwezi enda.
Mimi nataka utoke hapa uende ukuje.
Mse.
Nataka nikupee masaa mawili.
Unirudishie mamangu.
Uende ukuje na mama saa hii vile tumekaa hapa masaa mawili.
Enda ukuje na mama George saa hizi.
Siku 4.
Sawa, sawa.
Sawa?
Uende umchukue pahali yako, chukua simu yako uende.
4 days.
Nataka uende ukuje na yeye. Unaona vile tumekaa hapa?
Wewe uende bana. Siku 4 unafungia mamangu kama mbuzi.
Na kuja kitu
Hii familia
Sasa siku 4 huwa anakula kwanza. Hiyo siku 4 huwa anakula, unampea chakula.
Ndio tunampea chakula.
haki ya kikonda.
Mlikuwa na mpango gani sasa naye?
Akioni kama amekonda wewe.
Hizo siku 4 zote.
ama akuwe na shida yoyote.
Ama kuna shida yoyote.
Tulikuwa tunataka ku make sure George ataenda kushtaki.
Sasa mlikuwa mmepanga mumfanyie nini later?
Mtajua mama ya mtu ni mama ya mtu.
Mumfanyie nini?
Hakuna kitu mbaya tulikuwa tunataka kumfanyia, tulikuwa tu tunataka kutishia George ndio asiende kutushtaki.
Hii familia.
Sasa mkaona tu mfikie mama yetu.
Imagine.
Sasa mi
Na wewe ulikuwa unajua story ya mtoto wangu kuchukuliwa?
Sasa Shiro
nilijua roho ya George ni mama yake. Sasa nilijua nikichukua
Au wanajuana na wale nani ule madam?
mama yake ndio ataacha kuendelea na hiyo kesi.
Hawa wote ni familia moja.
wewe uko naomba George msamaha na unamfanyia mambo unamfanyia hii, atakusamea aje sasa?
Huyu mpenzi wako huyu Mulusumu Malcolm.
Eh?
Bibi yake ni sister ya huyu.
Lakini unajua mi nilikuwa nimekasirika kwa sababu George hata kwa kila kitu
Hii familia hii.
Mimi nimeona nilikuwa na
tumekuwa na yeye bado anataka ile mali alinipatia na bado anataka kwenda kunishtaki. Sasa mimi sikuwa najua nifanye aje. Mimi nikaenda nikaongelesha madhe, juu ndo mtu tunaweza elewana na yeye, ndo madhe akaniambia kitu yenye nitafanya.
Oh.
Sasa uko na hakika George atakuelewa saa hizi? Utarudiana na George? Bado unataka kurudiana na yeye?
Hata siwezi kaa kama nyanya yake.
Bado unataka kurudiana na George?
Inawezekana mi naomba tu turudiane.
Unafungia mamangu siku 4 kama mbuzi alafu turudiane wewe. Kichwa chako ni mzuri.
Mi ningeomba tu kama inawezekana turudiane.
Mimi inawezekana turudiane.
Hiyo kitu kama unaweza fanyia George, kama unaweza fanyia mama yake, utamfanyia yeye pia.
Lakini ilikuwa ni shetani na
Ni shetani.
Nyinyi tu hiyo familia yenu mmetumia sister yangu wakora, wamempiga na wamechukua mtoto wetu.
hasira.
Alafu turudiane.
Unajua kama huyu alivamiwa? Unajua kama Mwambo alivamiwa, Sister George?
Anajua, si ati ajui.
Unajua, si ndio?
Ndio najua.
Oh.
nilikuwa wamepanga.
Wamepanga.
Mimi nataka aende alete.
Familia ya wakora hii.
Hata vile aka anakaa unajua muda ile nimempea ike inaisha.
Enda ulete, enda ukuje na huyo mama hapa.
Enda leta.
Enda kuja na mama George saa hii.
Nonsense. Hii.
Hawa watu shida yao ni nini sasa?
Mimi ndio nilikwambia Binai, mimi watu nilikuta sijui.
Ndugu yangu uliingia mahali kwingine, ulijiingiza kwa moto.
Ai, mimi ni kama nilijinge mapenzi, mimi hata sijui. Saa hii hata sitaki maneno na kupenda.
Jipe break tu na kudate
Nijipe ai.
Kuna boma zingine daktari si za kuingia.
na
Hii mapenzi hapana.
Hao watu nilikuambia ungepatwa
Hey.
na mshtuko wa moyo ingine, walitaka wakumalize kabisa, walitaka watumie kila mbinu, lakini uko na bahati ulinipata kijana.
Kabisa. Hii aki.
Uko na bahati ndio maana
Ah bwana, kweli design yenye wamekaza. Ndugu yangu alikuwa anaenda kumalizwa vibaya.
hao walikuwa wanataka wahakikishe wamekukula kila kitu.
Sasa unaona shida inatoka kushoto inaenda kulia.
Najua ni watu unajua hao ni watu ya town wako na ujuaji mingi sana.
Hey.
Wacha wafike, wacha akuje. Lakini mama ako salama, usikuwe na wasiwasi. Msikuwe na wasiwasi kabisa.
Natumai hey.
Mama ako salama.
Sasa daktari walikuwa wanapanga kumweka hapo kwa muda gani?
Unajua walikuwa wanataka tu watishie tishie huyu kijana na lakini wangemwachilia, walitaka tu wamtishie
Shida imefikia paka mama.
Oh, eh.
ili hii maneno asuluhishe.
Inafika paka kwa mzazi.
Unajua wanashika kila mahali pahali wanaona itakuumiza.
Sasa unajaribu kushika kila mahali mahali unaona huyu utakuwa sawa.
Wakati
Kwa sister yako, mama yako.
ni point yake.
na saa hizo ninajengea mama yao huko. Eh?
Hiyo nyumba hata inafaa ibomolewe.
Ah, hata hiyo anafaa bomoe, hata wakiniletea hiyo mawe niko sawa, ikae hapo. Najengea mama yao huko, lakini wanashikana wote, wachukue mama yangu wamfungie siku 4 kama mbuzi. Wapige sister yangu waue.
Na wachukue mtoto.
Na wachukue mtoto.
Watu walikuwa yani, unajua lakini leo nimekuahidi mi hii kazi yako niko nashughulikia hao saa hii saa hii. Nataka leo uende nyumbani kama uko na amani, sababu nimeona nikijaribu kusileki nao ni watu ambaye hawasikii.
Haki. Watanimaliza.
Hawa watakumaliza.
Unajua ni watu vichwa ngumu, hawasikii.
Unaona kiburi.
Ni watu ambayo unafanya hii wanaenda wanapanga hii, ukiwafanya hii.
Walisoma jana na bado
Lakini leo nataka nimalizane nao kabisa.
kabisa.
Leo nataka nimalizane nao kabisa, ili siku ingine wasiai jaribu. Hata wengine ambayo wako na nia kama hiyo waonee hapo na wajue kwamba saa hii si kila mtu wa kuchezea.
Wasi
Waheshimu vitu ya mtu. Wacha tungoje hao, wacha ningoje yeye arudi.
Daktari, hawa watu wanafaa wakirudi, hao wenye ameenda kuleta hizo documents, washughulikie hiyo nyumba ya Mnia George.
Hapa mpaka walipie hizo vitu ambayo wameharibu, hiyo gharama yote hiyo ndio nataka walipie hizo vitu.
Ni kama nafanya kazi bure.
Usijali, mambo itakuwa sawa bro.